Ground dada zetu au kaka zetu au wadogo zetu wanaokuja kuoa wajifunze kutoka kwetu, lakini unapoonyesha kama nimeoa, huyu alikuwa mke wangu sijui wangapi, huyu ni mchepuko wangu, mara sijui imeenda imerudi, sitaki kuongea sana pale, kaboom kadrop.
Mm.
Yes, sio sawa kabisa.
Sio sawa kabisa.
Yani mimi nimetafakari vitu vingi, nitakiwa kapimwa akili. Akili zake sio timamu kwenye masuala ya mahusiano au kwenye masuala ya ndoa. Hataki kuitwa baba. Yani alichokiongea kaongea vibaya sana. Lazima tuheshimu hawa wake zetu, tuwastiri, watustiri. Mke wake akisema ingie front, awekewe kamera hivi aongee mapungufu ya Baba Levo patakuwa patoshi, lakini kwa sababu anaombiwa kifua, ameamua kumstiri mume wake, kaamua ku calm down. Lakini Baba Levo alichokifanya ajirudie, amekosea, sijafurahishwa na kile kitendo.
Sawa sawa.
Yes.
Usiku wa kuamkia leo Platnumz alitushtusha kidogo baada ya kusema penzi lake sasa hivi atakuwa yupo single. Mara ghafla akaa tena karudi kwenye runinga. Aristote tulizungumzie.
Ile siwezi kuzungumzia, unajua yule ndo mwenye mji wake bana. Yule ni star namba moja kiasi kwamba akiamua kupiga starter anapiga starter kwa muda wote, kwa masaa yoyote. Kwa hiyo akijisikia ndio hivyo na atabiriki. Unaweza tukamka kesho asubuhi tena ukashangaa akakwambia oh, nimeamua tena kuwa single au nimeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kitu cha kawaida kwa Diamond, yule ni star.
Mm.
Lakini ikumbukwe tu, ikumbukwe Diamond hajaoa. Hilo naomba tulijue hilo na lifahamike kitaifa.
Ah. Ah.
Diamond hajaoa, hajawahi kututambishia kutuambia kama amefunga harusi, ameoa. Diamond ashawahi kufunga harusi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ndugu waandishi, ongeeni kwa sauti, mbona hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Kwa hiyo Diamond hajaoa.
Mm.
Kwa upande mmoja au upande mwingine yuko free. Labda sasa kwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hajaweka wazi. Mimi namsupport ndugu yangu Simba.
Ah.
Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida, lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado.
Mm.
Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Mbona sawa sawa.
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
Mbona wakwe kama hawako upande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama yuko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama yuko sahihi. Nani aliyempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajamtambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hiyo.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Mahusiano yanaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu? Aristote. Jifunze kupitia kwangu.
Ah, sasa eh?
Yes.
Eh?
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawata kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Mbona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake ghorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi.
Hmm.
Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi.
Mm.
Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo. Ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space.
Stress.
Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni heka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mule. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo.
Ah.
Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba ndio inazidi kufanya nini kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili. Kutakuwa geti la namba 1 na geti namba 2.
Mm. Mm.
Ukiingia, unapofungua na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza fomu pale, ukiruhusiwa ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo.
Ah.
Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming.
Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama, akisema aoge apige mbizi, hana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa. Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana, lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda, alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi, nimewapanikisha wengi, ndio wapanikisha sana.
Aristote, labda penzi jipya la Harmonize na Posh Queen, take yako eh?
Yes. Sitaki kuzungumzia ile engo, wale ni vijana bado wanakula ujana, sijui unanielewa. Harmonize ni kijana, Posh ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyote, demu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote, ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini, acha enjoy life, acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7, mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema palikuwa mpenzi, sio mke. Sio mke.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajahalalishwa na mtu yoyote. Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili. Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
Sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu. Ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hele kishuka atachukua mtu mwingine. Naomba msevu hii siku niliyosema.
Okay.
Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Posh anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Posh hataki shida, ile ule mwili hautaki shida ule.
Okay.
Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event.
Sawa.